Hujambo na karibu katika Tossy Media Channel, na ikiwa ulikuwa bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe kisha kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unaendelea kupata jumbe pale tunapoweka video yoyote katika channel yetu. Na leo tena nahitaji tuangalie katika swala la ukweli, na swali letu linasema ninawezaje kujua kweli? Nawezaje kujua kweli? Ukisoma katika kitabu cha Yohana 8 fungu la 32, neno la Mungu limeandikwa. Yohana 8 fungu la 32 imeandikwa, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Tena mtaifahamu hiyo kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kumbe hili swala ambalo tunahitaji kujifunza ni la muhimu sana, kwa sababu kweli inawaweka watu huru. Aha. Sasa baada ya kufahamu kwamba kweli inawaweka watu huru, yatupasa turudi nyuma na tujaribu kuchunguza kwamba hii kweli ni nini? Hii kweli ni nini? Ukisoma katika kitabu cha Yohana tena hii 14 fungu la 6, neno la Mungu limeandikwa. Yesu mwenyewe alisema kwamba Yesu akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na ya uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba pasipo kupitia kwake. Lakini ukisoma katika Yohana wa kwanza pia 5 fungu la 6 tunaambiwa kwamba Roho Mtakatifu ni shahidi. Roho Mtakatifu anayesikia ni shahidi, kwa sababu Roho huyu ndiye kweli. Ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza 5 fungu la 7, neno la Mungu linasema naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Roho ndiye kweli. Jambo zuri kiasi gani! Lakini ukisoma Yeremia 29 fungu la 13, neno la Mungu linasema mtanitafuta na kuniona pale mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Neno la Mungu, Biblia, limeletwa kwetu na sisi ili tuweze kumfahamu Mungu, ili tuweze kuifahamu hii kweli vizuri, ni lazima tuisome vizuri, na tunasihiwa kwamba tutamtafuta na kumuona pale tutakapomtafuta kwa moyo wetu wote. Lakini jambo baya na la kusikitisha ni kwamba watu wengi tumekuwa tukienda kwa watu ili kumpata Yesu. Tumekuwa tukienda kwa watu ili kumpata Mungu. Hawa watu wamekuwa wakitudanganya. Na ukisoma katika kitabu cha Mithali 14 fungu la 12, neno la Mungu linasema kuna njia ionekanayo kuwa nzuri machoni pa mtu, lakini hatimaye huishia upotevuni. Na ndivyo ambavyo wengi tumeishia kuanguka, kupotea, kudanganywa, kwa sababu tunaenda kwa watu ili tuweze kupata ukweli. Lakini kweli inapatikana katika neno la Mungu. Ikiwa unahitaji kuijua kweli, jitwike muda wako, tumia wakati wako, soma neno la Mungu, jifunze, mfahamu Mungu, nawe utaifahamu kweli ambayo itabadilisha maisha yako hakika. Ombi langu kwako ni kwamba ya kupasa na mimi pia yanipasa, tumwombe Mungu atupatie roho ya kuchunguza na kumtafuta Mungu ili tuweze kumfahamu Mungu na tuweze kumpenda zaidi.